Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina Hassani au Zari the Boss Lady. Moja ya posti ambayo imeposti mwanadada huyu mlimbwende kabisa, kati ya wanadada walimbwende, kati ya wanawake wazuri na Zari yumo. Hakika huyu dada ni mzuri kweli kweli. Ameweza kuposti picha zake safi kabisa, akija kuambatanisha na moja ya caption ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Maoni yamekuwa ni mengi, wadau mbalimbali wamekuja kaandika komenti zao, huku Zari naye akijitahidi kujibu baadhi ya komenti ambazo zinaonekana ni tata sana kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa Zari the Boss Lady bana ameposti picha hizo ambazo unazitazama hapo, lakini hakuishia kuposti picha hizo, alikuja akaandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba is like the weekend. Inanukia kama weekend, anakwambia. Hakika picha hizo zinanukia kama weekend, sio zinanukia kama weekend. Ndo caption ambayo aliandika Zarina kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini wadau kama huyu hapa alikuja akasema kwamba uwi tumbo iko wapi jamani? Uwi tumbo liko wapi? Wadau kama kawaida yao wanauliza kwenye picha hii ya Zari the Boss Lady, eti tumbo jamani, wewe mwanafamilia umeliona tumbo la Zari the Boss Lady? Hebu andika maoni yako hapo kama mdau huyu ambavyo ameuliza akisema uwi tumbo iko wapi jamani? Lakini Zarina au Zari the Boss Lady alikuja akamjibu akasema kwamba limekatwa, akaweka emoji za kucheka bana. Tumbo la Zarina unaambiwa limekatwa, halipo kabisa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba they are typing to copy but they can't be you, akaweka emoji za makopakopa. Lakini Zari the Boss Lady akasema never never never. Lakini huyu hapa akasema kwamba I love you so much from Kenya. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini uhueni. Lakini Zarina akaja akasema kwamba eti kiki, akaweka emoji za kucheka, it is love to see you. Lakini huyu hapa akasema kwamba body like Benz, unaambiwa body la Zari ni kama Benz. Ndio maana jana Juma Lokole aliweza kuandika moja ya caption akisema kwamba hao wengine shepu zao wanazitoa wapi? Mbona ni mbaya? Hebu njoni mtazame shepu la Tanasha Donna, halichoshi kulitazama. Unaambiwa shepu ya Tanasha Donna huwezi choka kuitazama hakika. Hayo ilikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama maisha feki ndo haya na mimi nayataka. Akaweka emoji za kucheka, baby niibie siri, akamtagi Zari the Boss Lady, baby niibie siri. Akasema nakupenda bule huna baya, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema Zari the Boss Lady you shine like moon. Unaambiwa Zari the Boss Lady anang'aa kama ilivyo mbalamwezi. Lakini huyu akaja akasema kwamba the body ever woman wanted to have. Lakini huyu hapa you are major. Lakini huyu hapa akasema happy weekend. Lakini Mama T ake huyo jamani Queen. Lakini toka Zarina. Lakini huyu hapa akasema kwamba butch by typing when they hear Mama T. Akasema bush. Zarina akamtagi akasema bush. Lakini huyu akasema kwamba kati mbona K jamani, Zari kati to going where. Lakini huyu hapa only one. Huyu hapa akasema kwamba such a quit. Lakini we ni wewe na utabaki wewe Mama T. My woman, unaambia wewe ni wewe utabaki kuwa wewe. Tamu ya nasibu kichwa hiyo. Lakini beautiful soul.
Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wewe this is a kama. Lakini huyu akaja akaandika akasema from Tanzania I love you so much, emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zarina Hassani, nakaribia kuwa kama wewe jamani, na mimi nipendeze, nipendeze. Zarina Hassani, nakaribia kuwa kama wewe na mimi nipendeze jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba with thumb charming the grand, akaweka emoji za glass mbili, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akamtagi akasema kwamba akaweka emoji za makopakopa Zarina huyo. Lakini huyu akasema kwamba Mama T hata surgery ni nzuri mno jamani, Mama T bila hata surgery ni mzuri mno. Naambiwa Zari the Boss Lady bila hata surgery ni kisu. Lakini huyu akasema kwamba mama akiwa wameonekana na utamu mwingi mno, siachi kumtamani haki ya Mungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukisikia children children huko USA, basi children ndo huyu sasa. Huyu ndo children wa huko kama huku alivyokuwa mrembo wa ameloa ameloa. Jamani, hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu. Utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.